Anerlisa Muigai aungana na Ezekiel Mutua kukashifu wanaokejeli kifo cha Chebukati. Karibu kwenye taarifa zetu za RN Media na kuomba uchukue sekunde yako moja upige subscription. Mjasiriamali Anerlisa Muigai ni mtu maarufu wa hivi punde kutoa tamko lake kuhusu wale wanaodhihaki na kukejeli kifo cha aliyekuwa mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka hapa nchini IEBC Wafula Chebukati. Kupitia ukurasa wake wa Instagram wikendi iliyopita, Muigai aliwataka wale wanaodhihaki kifo cha Chebukati kuwa na utu, akisema kwamba kifo kinaweza mpata mtu yeyote yule wakati wowote bila kujali majira na wakati. Muigai aliwataka watu kuwa na utu kwa kuifariji familia ya Chebukati badala ya kukejeli kifo chake, kwani kwa kufanya hivyo wanaongeza msumari moto kwenye kidonda. Nyinyi wote ni kama mmesahau kwamba alikuwa baba, mume, babu, rafiki, mjomba, kiongozi na kadhalika. Kwa nini mtu yeyote amcheke au kumdhihaki? Kifo ni cha kibinafsi, nyeti sana. Watu wanapaswa kuwa na heshima haswa kwa sababu kuna familia zinazoomboleza, aliandika. Kauli ya Muigai ilijiri siku moja tu baada ya afisa mkuu mtendaji wa MCSK Ezekiel Mutua kuwakosoa Wakenya ambao walifurika kwenye mitandao ya kijamii kudhihaki kifo cha Chebukati aliyefariki mwishoni mwa wiki jana. Mutua alishangazwa ni kwa nini kizazi cha sasa kimefikia hatua ya kupanda mbegu za hasira na kisasi mioyoni mwao kiasi kwamba wanamtakia kifo mpaka mtu ambaye tayari ni marehemu. Tulifilisikaje kimaadili hadi tukawasema vibaya watu, tukawachukia watu hadi kuwatakia kifo hata wakiwa wamekufa? Tumepoteza ubinadamu wetu. Tutaipataje tena kama nchi? Mutua aliweka pozi. Chebukati alifariki akiwa anapokea matibabu katika hospitali moja jijini Nairobi akiwa na umri wa miaka 63 na familia yake iliomba faragha wanapoomboleza mpendwa wao. Katika video ya kutia huruma iliyoonekana na meza yetu ya habari, mwanawe Chebukati Emmanuel Chebukati aliwaomba Wakenya kuacha kudhihaki kifo cha baba yake, akiwataka wamsamehe kama